Mbele yangu niko na afisa habari wa Azam FC Thabeet Zacharia, wengi tumemzoea kwa jina la Zaka za Kazi. Zaka, habari yako?
Safi, salama sana Rama, asante sana.
Zaka, tumeona amefanya usajili wa Ibrahim Ajibu Migomba kutokea Simba Sports. Nikisema ndio replacement ya Sure Boy nitakuwa nakosea, nitakuwa napatia?
Utakuwa uko sahihi sana kwa sababu hata wakati wa utambulisho CEO alisema hivyo, lakini pia kwenye press conference kabla ya mechi yetu ya kesho kocha Ida Bakari amesema hivyo, na Tanzania inajua pia, Tanzania inajua kwamba Migomba katika ubora wake anaweza akachukua akavaa viatu vya Salum Bakari kwa sababu kama namba 10 anaweza. Unajua Salum Bakari anacheza namba 10, anacheza namba 8 katika timu yetu kwa miaka mingi. Kabla hii namba 8 na namba 10 ambayo amecheza hivi karibuni alikuwa anacheza namba 7. Hata wakati anacheza anakuja Azam FC kwenye namba 7, timu anapandisha daraja kwenda ligi kuu anacheza namba 7, na miaka mingi sana ya kwanza alicheza namba 7, baadaye akahamia namba 10, baadaye namba 8, amekuwa akicheza katika nafasi hizo. Ibrahim Ajibu anaweza kucheza namba 10, anaweza kucheza namba 7, lakini namba 8 sio sana. Kwa hiyo tukizungumza katika nafasi nyingine, yes, anakuwa mbadala wake, na of course hata namba ya jezi inaonyesha.
Thabiti, baada ya kumtambulisha Ibrahim Ajibu, mmemaliza au kuna wachezaji unategemea dirisha dogo kuona wanaingia tena katika timu ya Azam FC kuongeza nguvu?
Usiseme imeisha hadi iishe. Na kuisha kwake ni dirisha limefungwa. Kwa hiyo kwa sasa chochote kinaweza katokea. Kinaweza katokea chochote hadi tarehe 15 saa 5:59 usiku ikifika pale nga unasema yes, tumeshafunga kila kitu. Lakini kwa sasa tujiandae tu kisaikolojia, chochote kinaweza katokea sehemu yoyote ile.
Mashabiki labda wangependa kufahamu Azam FC wana mwalimu mpya wa muda sasa hivi. Wanafanya usajili. Labda wanafanya usajili kufuata ripoti ya mwalimu gani? Huyu mpya au aliondoka?
Mwalimu akishaondoka akiacha ripoti, pia lazima upate maoni ya mwalimu ambaye yuko na timu kwa wakati huo, kwa sababu mwalimu aliotoka aliandaa ripoti kwa namna ambavyo yeye alitaka timu yake icheze, kwa sababu kuna walimu ambao wanapenda wachezaji ambao ni athlete. Wachezaji athlete ni wale wenye misuli minene, wanajua kugongana, wana nguvu, wana nini. Lakini kuna walimu wanapenda wachezaji ambao ni technical, mafundi mafundi wale, unajua. Kwa hiyo mwalimu anaweza kaandaa ripoti kwa kumtaka mchezaji athlete kwa sababu ana mpango naye kwenye timu yake. Alafu mwalimu mpya akaja akasema yeye hataki aina hiyo ya uchezaji, anataka aina nyingine ya uchezaji. Kwa hiyo lazima utaconsider zote mbili. Tutaangalia mwalimu ambaye yuko na timu sasa hivi amepewa ripoti ya mwalimu aliyopita, anaiangalia na ametia comment yake na amesema tunahitaji kiungo wa ushambuliaji kwanza kureplace huyu alotoka, ambaye mwalimu aliotoka aliyopita alikuwa anamhitaji sana, na hata mwalimu anaokuja anasema aina hiyo ya mchezaji anatakiwa kwenye timu. Na bahati mbaya ni kwamba wako wachache sana Tanzania hao. Amepatikana Ibrahim Ajibu, tumeenda naye moja kwa moja, lakini hatuwezi kumfuata nje kwa sababu tayari tuna wachezaji 12 kwenye timu. Kwa hiyo haraka haraka ilikuwa na amepatikana Ibrahim Ajibu, yes, tumeenda naye. Tunakuja na wengine huko mbele, tutaangalia nini kitakuwa, na tarehe 15 majibu yote yatapatikana.